Mazingira tofauti mara baada ya kuweza kuhamia katika nyumba ya bibi yetu hapo ambayo unamuona kwenye skrini yako. Sasa mara baada ya kuweza kuposti matukio mawili matatu kuhusiana na jambo hili, kuna kitu kiweza kujitokeza, na kitu chenyewe ni kwamba ni kama asubuhi ya leo kuna kitu ambacho kiliweza kuonekana na kipo hapa, na ukikiangalia ni kama kitunguli hivi kwa lugha nyepesi naweza nikasema hivyo, lakini kimeweza kuzungukwa na shanga za hapa na pale. Sasa ni jambo ambalo limeweza kunishangaza. Nilikuwa nimeambiwa kwenye simu na kuna moja mbili tatu, nikasema hapana, ngoja niweze kufika kuweza kushuhudia, na kweli nimefika hapa nimekuta na hali kama ambavyo unaiona. Mimi imenistaajabisha sana mpaka najiuliza namsingizia huyo Mustafa ama iko vipi? Na huyo Mustafa anayezungumziwa ndiye yule ambaye tulikuwa naye kupitia matatizo mawili matatu hapa King Paul TV ama iko vipi? Mwisho wa siku tuko na wapangaji wenyewe. Hawa ni wapangaji na yuko na mwenye nyumba pale bibi ambaye yeye ndiye ambaye ameweza kuwapangisha wapangaji hawa wote akiwemo na Mustafa. Dadangu, uliweza kutuambia kutoka kwenye simu kuhusiana na hii issue ya tunguli. Hebu tuambie vizuri na wana King Paul TV nao waweze kushuhudia kile ambacho uliweza kutuambia.
Yaani toka siku ile mara mwisho ile, sasa jana usiku tulikuwa tumelala. Tumelala mida saa 8 ile tukasikia kama kuna kitu kimeanguka kwa kishindo juu ya bati.
Saa 8 mchana ama usiku, okay?
Usiku. Tukaamka watu wote tukaangalia jamani kuna nini? Kila mtu anafungua chumba chake tunakuta hichi kibuyu kwenye mlango wa Mustafa. Tukakiacha hapo hapo, hakuna mtu alokigusa kwa sababu tunakiogopa. Na tumekikuta hapo hapo mlangoni. Tukasema basi kila mtu aingie chumbani kwake akalale. Tukalala, asubuhi tunaamka tumekuta mlango wa nje. Sasa mlango wa nje tena tumekaa tumefanya shughuli zetu, ndio hivyo kimesogea hapa kwenye biashara ya mama ambapo anapokaangia miogo yake, viazi nini.
Na leo biashara imefanyika?
Hapana, leo hajakaanga kwa sababu sasa atakaangaje na hapa kuna maajabu. Sasa atafanyaje biashara? Mtu anakuja kununua biashara anakuta hivi. Sasa atanunuaje? Ataona kama vile yani ndo anafanya madawa anavuta wateja, kumbe ndo anakandamizwa biashara.
Okay, sawa. Na labda nizungumze na mwenye nyumba kidogo kwa uchache sana ili kuweza kufahamu hali halisi kwa upande wake. Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi niko salama kabisa. Pole na matatizo
Asante. Matatizo ndo kama haya uliyoyaona.
kama tuliyoyaona.
Yaani tumeamka asubuhi tukakuta kibuyu kiko kimesogea sehemu ya biashara.
Na hiyo usiku ambayo anazungumzia dada yetu hapa ni kwamba kweli mlikuwa mmeamka na kushuhudia katika mlango wa Mustafa.
Tumeangalia kweli tukakikuta kibuyu ndio hichi hichi bado kinatembea mpaka sasa hivi. Kiko hapa sasa kwenye biashara hapa.
Poleni sana. Kwa hiyo kitu gani sasa ambacho mmekiamua mpaka sasa? Kama kilianza muda mrefu mpaka sasa, maana bado mnakiangalia tu hapa na majirani pia anazungumziaje?
Yaani hapa tulichokizungumza toka asubuhi, yaani hapa tunamtaka Mustafa mwenyewe awepo, lakini sasa Mustafa mwenyewe haonekani. Ndio kama hivyo mkimpigia simu sauti inasikika chumbani, yeye haonekani. Ila hapa tunachotaka ni kukichoma moto tu basi, kwa sababu yeye mwenyewe hayupo. Angekuwepo labda angetugea maamuzi kwamba jamani, mimi kibuyu changu msikichome moto, mimi nakichukua uchawi naacha, lakini sasa haonekani. Ndio tunakichoma moto, mwenyewe akija atajua gae kama ndio yeye Mustafa. Maana usiku tukilala ndio hicho hicho kinaingia chumbani. Kikiingia chumbani kinakuja na sura ya Mustafa. Asubuhi ukiamka unakikuta kipo miguuni kwako kimelala pembeni yako. Sasa maajabu gani hayo? Ndio uchawi wa Mustafa.
Sasa dadangu hapo unazungumziaje hili jambo? Sogea kidogo kwa hivyo, sogea kidogo.
Anza tunova.
Ila au ukumbane na hizo changamoto?
Nakumbana nazo.
Mbona unaogopa kuongea au unaogopa eh?
Nakumbana nazo kama ilivyosema ndugu yangu hapa.
Ilikuwaje?
Tukiamka tunakuta.
Asubuhi tukiamka tunakutana na iko kitu.
Yaani ujue watu wanaingiliwa na vitete, watu wanaogopa kuongea kwa sababu gani? Watu wanajua akiongea hapa Mustafa lazima atafanya la kufanya. Mimi ndo siogopi. Kama huko alivyo ananisikia na anisikie. Mimi nasema tu kweli, hiki leo tunakichoma moto na tumeshamchoka Mustafa kwa uchawi wake. Kwa hiyo watu wote sasa hivi wanaogopa kwa sababu usiku akilala wengine wanasema wanasikia wanatishiwa kwenye usingizi huko. Yaani kwa hiyo hapa maajabu juu ya maajabu. Na si Mustafa sasa hivi tumeshamchoka.
Kama hivyo mabuyu yake anayatuma yeye mwenyewe hayupo. Sasa sisi tumeshamchoka bwana Mustafa na mabuyu yake. Watu wote hatukai kwa raha humu ndani. Tuna kazi ya kuhangaika usiku, hatulali, mchana tunashinda kwa shida. He.
Wewe umesema kwamba kilikuwa kwenye mlango wa Mustafa na mpaka sasa kipo hapa. Nani aliyekisogeza?
Si hatujui kinatembea chenyewe, kila baada ya masaa unakiona kimesogea. Usije ukaona tu hapa tumekaa nacho tena hapa tunakaa nacho tunakuja kukiona kipo juu ya mti, maana kipo kule mbele.
Nyie mnachukuliaje hili jambo? Yaani kwamba naona kama mnalichukulia kama kirahisi, naona kwamba hamna hata process zote ambazo mmeweza kuzifanya.
Yaani hapa tumeshafanya process nyingi lakini bado zinadunda.
Kama zipi?
Kichoma moto, mkitaka kukichoma moto kinapaa, kinaondoka haya. Mkiacha kama hivyo kinarudi, mnakikuta hapo hapo kimekaa tena. Sasa tunafanyaje sasa? Mustafa mwenyewe hayupo, labda huyo ndo Mustafa tumekaa naye hapo.
Dadangu, naona unataka sana kuzungumza, unaona kama una mengi ya kusema.
Mimi mengi ninayo kama hivyo, yani kinatishia watu. Kama hivyo watoto wanakuwa hana amani. Maana huwezi kuweka kitu unakuta hamna, unakuta ndio hivyo mamoja ya vyombo vinapigwa pigwa ndani. Ukitoka unasema labda kuna mtu, unatoka ndio hicho nani kitunguli kinatembea. Kwa hiyo hata tuelewi yani kama ni kipi yani cha mfano. Kama hivyo labda kichomwe moto, labda mwenyewe akija akute tushachoma moto, lakini ukitaka kukishika nani kinatembea, hakiwezi kushikaka, yani hakiwezi kushikwa na.
Wewe hebu tupe sogea kidogo kama mama sika kagusa huku mambo kama mengine. Nataka kufahamu usiku mpaka ukawa umesikia hichi kitu mpaka kuamka ilikuwaje kwa upande wako?
Yaani kwa upande wangu mimi nilisikia tu vitu vinagongana gongana, yani kama bati yani limetoka juu kule, limeshuka chini.
Waangalie kidogo wanaokutazama hivi.
Ndio hivyo unashikia yani tulisikia tukishindo ndani humo. Sasa baada kutoka tukakuta hiki nani hichi kitunguli kiko kwenye nani mlango wa nani wa Mustafa. Tunaita ndani hamna mtu, labda tukajua mwenyewe karudi. Tunaita hamna mtu. Kama hivyo mnafo yani anapopigiwa simu, simu inaitia humo ndani. Mtu mwenyewe ukifungua mlango haonekani. Ndio kama hivyo shida yani hivyo hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu pale tukaitana pale usiku huo huo. Kila mtu akatoka akaangalia, kila mtu kweli kahakikisha kiko kwenye mlango wa Mustafa. Baadaye tukakiacha pale tukasema si nani atokibeba, kila mtu kakataa anasema mimi siwezi, mimi siwezi. Kwa hiyo kila mtu akafunga mlango wake nani kaingia ndani kalala. Asubuhi tunatoka.
Mlipataje nguvu ya kulala na kitu kama hicho?
Sisi tulipata nguvu ya kulala, sasa tutakipeleka wapi na isha kuwa usiku. Yaani usiku ishafika usiku tena unakipeleka wapi? Inabidi ukiache.
Kwanza moja ikiwa hapo kinaogopeka. Wewe unaweza ukishika hicho hapo ukakipeleka wapi? Kinaogopeka hicho. Ukikishika ndo kama hivyo. Yaani mtu uwe na moyo, uwe na imani ya kukishika hicho hapo. Ukipeleka mkono kinasogea na chenyewe mbele. Ukitaka kukishika kinasogea mbele. Sasa utakishikaje kwa mfano? Labda huyo Mustafa mwenyewe huko alipo, najua kabisa atatuona. Aje akitolee hichi kituko chake hapa nyumbani. Kama ni msukule, kama ni chumaulete ndo tumeshamchoka. Maana vitu kwa vishu humu ndani watu hatuna amani. Ukiweka hela muda mwingine hazionekani. Tunasema kuna chumaulete humu ndani. Hela yangu meka, mnagombana na watu bure, kumbe vitunguli vya Mustafa vinakuja vinabeba hela, sijui ndo vinampelekea huko. Unaweza ukakaa huko ndani unasikia TV linaongea. Unaingia ndani unakuta kitunguli. Sasa unajiuliza losha hii TV nani na huku ndani kuna kitunguli, unakimbia tena nje. Jamani mwenyewe mwenzenu huko. Sasa mtu unakuta yani hatuishi kwa amani, hatuli kwa amani. Unasonga ugali wewe umeweka hapo unakuta ugali hamna.
Kameramani angalia usije ukananilia hapo.
Sasa sisi hapa tumeshamchoka Mustafa, tunajua kabisa huko aliko ananisikia na aisikie vizuri sauti. Ninachotaka tumeshamchoka hapa. Kama vipi aje amishe vitu vyake na haya matunguli yake humu ndani ili sisi tuishi kwa amani, ili tukae kwa amani, maana tumeshamchoka. Tunaishi bila uhuru, yani hatuna uhuru kabisa. Usiku umelala unakuja kujikuta unaitwa, ukiangalia mtu anayekuita umuoni. Kwa hiyo Mustafa alipo tunamuomba arudi aje aichukue hii mizigo yake, maana tumeshaichoka sasa. Kama kuibeba tumeibeba, mwisho wa siku sasa inatulemea.
Na, bibi, samahani mara moja. Aje, kwa sababu naona kama ni vyema kumuuliza mwenye nyumba au mhusika kwamba tatizo limetokea nyumbani kwako. Umelifikisha katika ngazi yoyote ya uongozi?
Kama hivi wakitaka kukichoma kichome tu.
Yaani kwamba mjumbe umemshirikisha?
Mjumbe hatujamshirikisha. Bado tu tunashangaa wenyewe hapa nyumbani.
Haoni kama ni kitu ambacho sio kizuri labda.
Kitu sio kizuri, lakini sasa mjumbe sasa atafanyaje sasa kama limetokea tokeo kama hili?
Kumpa tu taarifa, inaweza katokea kitu chochote hapa tofauti na mafikirio, maana hivi ni vitu vizito.
Sijawahi kwenda kwa mjumbe.
Basi mimi naomba nikushauri, unaweza kufanya taratibu hizo pia. Naona kama itatusaidia pia hata sisi.
Niende kwa mjumbe. Ah. Mjumbe sasa atafanyaje?
Maana ukishika kinakimbia.
Kakaangu, mambo ya uchawi na serikali wapi na wapi? Serikali inafuatilia kitu ambacho kinaonekana. Hiki hapa hakionekani, yani hakieleweki. Askari anaweza akaja hapa sasa atakuja kukikamata hicho kibuyu. Hawezi kukikamata, ni lazima ni na yeye labda awe mshirikina, hapo sasa ndo atakikamata. Lakini kama sio mshirikina, hawezi kukikamata, ni lazima na yeye labda awe na zake mwilini humo ndo atakishika. Lakini kama mweupe kama mimi hapa, msumbukeke mwenzangu nimekaa kaa tu hapo, ukikishiki kwa pengine ufe na wewe Mustafa kuweke humo kwenye kibuyu, uwe mlinda kibuyu sasa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na hiki hapa tu, maana yake nyie hapo ndo msaada wetu. Nyie hapo ndo mnakuwa kwa sana na wewe Mustafa huko mnakoenda kumuona au popote anaponisikia, basi Mustafa anatakiwa aje atoe ile buyu lake ili watu waendelee. Hasa kama hivyo mama mwenye nyumba hajakaanga miogo, hajafanya biashara yoyote toka asubuhi mpaka sasa hivi. Tunaogopa hilo likibuyu, watu hatuendi makazini, tumekaa kaa tu hapa tunaogopa mikibuyu ya Mustafa. Kwa hiyo sisi tunachomuomba Mustafa aje atoe hilo likibuyu lake, watu wote majirani washakiona. Sasa hivi Mustafa popote atakapotokea tu watu washajua kabisa.
Majirani walikuwa ni wengi kabla sijafika.
Majirani walikuwepo hapa, sasa hivi wameondoka, watu wameenda kufanya shughuli zao huko. Kwa hiyo tumebaki sisi wenyewe, lakini majirani baadhi tu ndo wamebaki.
Moja hapo.
Ni huyu hapa.
Ah, okay. Vipi? Uko poa? Mbona kama unataka kukimbia?
Sasa ukimbia, sasa nikimbie kitu gani?
Au unaogopa kamera?
Sasa siogopi kamera.
Okay, wewe ni jirani, nimeambiwa kwamba ni mmoja wa jirani kwa namna moja ama nyingine. Unaweza